Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala yenye anwani inayosema hoja za wazi, kuonyesha kuwa ni wajibu kwa mwanamke kufunika uso na kuwa haitimii hijabu yake bila hilo. Imetolewa katika fatawa mbili za Al-Imam Ibn Baz rahimahullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mukhtasar huu ni kutoka katika fatawa mbili za Al-Imam Ibn Baz rahimahullah, akisema, na usawa ni kuwa hakika inawajibika afunike mwanamke uso wake, kwa sababu huo uso ni anwani, yani ya utambulisho wa mwanamke kwa uzuri na ubaya wake. Na sawa ni kuwa hakika inawajibika afunike mwanamke uso wake kutokana na kauli ya Allah katika kitabu chake adhim katika surati Al-Ahzab akisema, na tafsiri yake, na mnapowauliza wakeze, yani wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani na wanawake wote wasiokuwa mahramu kwenu, mnapowauliza haja waulizeni nyuma ya pazia. Hivyo ndiyo usafi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Ni aya katika Surat Al-Ahzab aya ya 53. Na wala hakuutoa katika hukumu hii subhanahu, hakuutoa uso wala kingine, yani akasema isipokuwa uso na mikono visiwe nyuma ya pazia. La, hakusema hivyo. Na akasema Allah, tafsiri yake, ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wake za waumini wajiteremshie jilbabu zao. Aya ya 59 katika surati Al-Ahzab. Na jilbabu inafunika kichwa na mwili na uso na mikono, ni ya kote. Hivyo hivyo kauli yake Jalla wa Ala akisema, tafsiri yake, na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasionyeshe mapambo na uzuri wao isipokuwa yanayodhihirika, na waangushe mashungi yao juu ya juyub zao, wala wasionyeshe uzuri na mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao au baba za waume zao au watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzao au iliyowamiliki mikono yao ya kuume au wafuasi wanaume wasio na matamanio au watoto ambao hawajajua mambo yaliyohusu uke. Ni aya katika Surat An-Nur aya ya 31. Na mwanzo wake aya hii anasema subhanahu, tafsiri yake, na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasionyeshe uzuri na mapambo yao isipokuwa yale yanayodhihirika, na waangushe mashungi yao juu ya juyub zao, wala wasionyeshe uzuri na mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao, mpaka mwisho. Basi kauli yake Allah anaposema isipokuwa yale yanayodhihirika, yani katika uzuri na mapambo, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema hakika muradi au makusudio ya hilo ni mavazi yenye kudhihiri.
Kabla ya kushuka aya ya hijabu na amri ya hijabu, ilikuwa mwanamke inaruhusiwa kwake kudhihirisha uso na vitanga viwili vya mikono. Na baada ya kushuka aya hiyo, yani ya hijab, walikatazwa hilo. Ama baada ya kushuka aya ya hijab, basi uso unaingia kwenye uzuri na pambo ambalo Allah amesema juu yake, wala wasionyeshe mapambo na uzuri wao ila kwa waume zao au baba zao, mpaka mwisho wa aya. Kisha yanatolea dalili ya hayo ya kuwa wanawajibika kufunika uso wao yale yaliyothibiti katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kuwa yeye alisema pale aliposikia sauti ya Safwan bin al-Mu'attal katika vita vya Ifk, pale aliposikia sauti yake akisema, au alisema Bibi Aisha, nilifunika uso wangu. Na akasema, na alikuwa ameniona uso wangu kabla ya kushuka amri ya hijab. Basi hili linatolea dalili kuwa wao, yani wanawake, baada ya kushuka amri ya hijab waliamrishwa kufunika uso. Na umma, yani wanawake wengine wote wa umma, ni wenye kuwafuata wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo. Na ama kauli yake subhanahu anaposema na wateremshe khimar, yani mashungi yao juu ya juyub zao, maana ya al-khumr ni kinachofunikwa kwacho kichwa. Basi kuteremsha khimar juu ya juyub maana yake ni juu ya uso na kichwa, kwa sababu aljaib, yani umoja wa juyub, ni mwanzo wa kichwa, na hii jaib inatokana na aljaub, nayo ni matokezo, yani iliyotokeza, na juyub zao ni mwanzo wa kichwa, yani kilipotokeza kichwa. Basi maana yake ni na washushe khimari, yani mashungi yao juu ya maeneo ya jaib, nayo ni kichwa na uso, ndiyo maeneo ya jaib, kwa kuwa yenyewe jaib ni yenye kutokezea kichwani na unaonekana kutokea kwake uso. Hapa ndipo mahala pa kujifunika. Na ama kauli ya baadhi yao wakidai kuwa hakika yeye Allah hakusema juu ya nyuso zao, na hakika ni kuwa hahitaji hilo, kwa kuwa angesema juu ya nyuso zao wangesema wengine, mbona hakusema juu ya vichwa vyao? Basi linabaki jambo kuwa pia angehitajia kusema juu ya vichwa vyao. Na maneno ya Allah ni yenye hikma zaidi na adhimu zaidi. Basi akasema, na waangushe mashungi yao juu ya juyub zao, yani juu ya matokezo au machomozo ya kichwa, yani kwenye pahala pa jaib, napo ni kichwa na uso. Huo ndio ambao umetokeza kwenye jaib, yani uso, na imetokeza kwa ajili yake jaib, basi kinatokeza kichwa kutoka pahala hapa, hivyo inafunikwa sehemu hiyo kwa khimar, yani ushungi, shungi ambayo inasitiri kichwa na uso na kile ambacho kinaweza kuonekana kifuani. Na akasema Sheikh rahimahullah, na lile ambalo zimesimama kwazo dalili za kisheria ni kwamba ni wajibu kusitiri huo uso, na hakika pambo na uzuri upo katika hilo, yani katika kufunua uso, kwa sababu hakika uso ndio pambo na uzuri mkubwa zaidi. Hiyo ndio anwani ya utambulisho ya mwanamke kwa uzuri na ubaya. Basi hiyo ndiyo anwani yake ya utambulisho na uzuri wake.
Basi kama inavyowajibika kusitiri kichwa, inawajibika pia kusitiri uso, kwa sababu uso una shani, yani jambo kubwa, na Allah amesema jalla wa ala, tafsiri yake, na mnapowauliza wakeze, yani wakeze Mtume, na pia wanaingia wanawake wote wasiokuwa maharamu kwenu, mnapowauliza haja waulizeni nyuma ya pazia. Hivyo ndivyo usafi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Aya ya 53 katika Surat Al-Ahzab. Wala hakusema isipokuwa uso, yani usiwe nyuma ya pazia, hakusema hivyo. Na walikuwa katika ujahilia na katika mwanzo wa Uislamu wanafunua uso, na unaonekana kwa mwanamke uso wake na anakaa na watu. Kisha akateremsha Allah amri ya hijab, basi akakatazwa mwanamke kufunua uso wake. Na amelibainisha hili Aisha radhiallahu anha kama ilivyopokewa katika sahihi mbili, yani al-Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba yeye katika siku ya Ifk, pale aliposikia sauti ya Safwan bin al-Mu'attal akisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, akasema Bibi Aisha, basi nikafunika uso wangu, na alikuwa ameniona sura yangu kabla ya kuteremka amri ya hijabu. Basi likajulisha hilo kuwa baada ya amri ya hijabu hazikuwa zikionekana nyuso. Hakika ilikuwa kuziona nyuso ni kabla ya kuamrishwa hijabu. Ama baada ya hijabu basi walikuwa wakifunika nyuso zao. Na hilo ndio lenye kuchaguliwa kufuatwa, yani wajibu wa kufunika mwili mzima, uso na vitanga viwili vya mikono na miguu na mfano wa hayo, kwa sababu hivyo ni uchi na ni fitna. Na nasaha nzito kwa wanawake na wasimamizi na walezi wao na waumini kiujumla. Akaendelea Sheikh Ibn Baz kusema rahimahullah, basi inapaswa kwa muumini kuwa achukue tahadhari kwa ajili ya nafsi yake na wala asijifanyie ruhusa ambayo haina dalili juu yake. Na inapaswa kwa muumini pia aichukue tahadhari kwa ahali zake na awafundishe hilo na awaelekeze kulitekeleza hilo, dada yake na shangazi yake, mama mkubwa au mama mdogo wake na mkewe na wengineo. Na hivyo hivyo mwanamke inapaswa kwake kuwa amche Allah na atahadhari na sababu za fitna, na wala asimili akaelekea kwenye ruhusa ambayo haina dalili juu yake. Tunamuomba Allah kwa wote uongofu.